Platform Show. Platform Show.
Ambaye kwa upande wa pili pia ni director yangu, lakini upande wa pili pia ni kama mhariri wangu mkuu wa monitor, mtu ambaye anafuatilia hizi kazi kwenye music industry na shughuli ambayo nafanya. Lakini I didn't expect, sikutegemea kama mapokezi angekuwa makubwa kwa Ali, lakini inaonyesha jinsi gani mapenzi ya kazi zetu zimefanya vizuri, lakini pia kwa heshima na taadhima dada yetu Natacha, kwa sababu mtu ambaye tunamfuata hapa ni Natacha pia, na ukizingatia tumefanya naye kazi, mimi nimefanya naye collab na tumesafiri mimi na management yangu kuja hapa kumfuata Natacha, kwa sababu tunachohitaji ni evaluation communication, kwa sababu the best thing is mawasiliano na communication. Unapopata mawasiliano mazuri na network nzuri, ni rahisi kupenyesha muziki mzuri. Kwa hiyo ndio maana mimi nimesafiri mimi na timu yangu, lakini nikiwa na director msafiri kama mkurugenzi, kama mtu wa monitor pia ambaye anahariri kazi zetu. Tuko hapa kwa sababu pia Natacha, lakini nimefurahi, mapokezi ni makubwa. Sikutegemea kama watu wa Burundi wana mapenzi makubwa namna hii. Kikweli nimefarijika sana. Tulikuwa tunategemea tutapata mapokezi mazuri. Of course tulikuwa tunategemea mapokezi mazuri, lakini hatuku expect kama ingekuwa makubwa namna hii. Na vizuri, kwa hiyo mapenzi ya watu wa Burundi kama unavyoona, did you see the bangles? Na vizuri, kwa hiyo sio kitu kidogo kwa kwetu. Kwa tunafarijika kweli, alafu kizingatia tuko nje nchi.
Na mwanamama Natacha, na ushatengeneza ngoma nyingi sana za kutosha. Je, unaona utofauti wa ngoma ambazo umeshatengeneza na hii ngoma ambao umeifanya na Natacha, utofauti uko wapi?
Of course mimi siri yangu kubwa, sifa yangu kubwa nyingine ukitoka kwa mwimbaji ni mtunzi. Lakini pia ni producer na niko na studio na nimeshafanya collab nyingi sana na wanawake hususan East Africa kama kina Vanessa na watu wengine mbalimbali, alafu zuri kina Nandy. Lakini kwa hii collab ambayo nimefanya, ukizingatia pia ni kwa mpaka wa nje ya nchi kidogo, na sisi Burundi na Tanzania ni karibu, ni majirani, sisi marafiki. Lakini nathubutu kusema nimefanya nyimbo hii na mwanamama Natacha kwa muda mfupi ilikuwa, lakini ni nyimbo ambayo ina kiwango cha hali ya juu. Ame play part kubwa. Sidhani kama kuna collab yangu nzuri ambayo nimefanya kwa East Africa kubwa kama mimi na Natacha. Kwa hiyo naamini, na ndio maana unaona mimi na timu yangu na management tumefunga safari kumfuata Natacha hapa, kwa sababu what I believe, tunaamini tumefanya kitu kizuri. Na mimi sifa yangu kubwa ni mwanamuziki, mtunzi, lakini songwriter pia vile vile, lakini mhariri wa muziki. Kwa ukiona nimefunga safari kutoka zangu Tanzania na management yangu, nimembeba director na watu kuja kumfuata Natacha, maana we believing we did the best. Kitu tumefanya ni kizuri, Natacha ameplay part nzuri, lakini pia kwa Tanzania ni msanii pekee ambaye wa Burundi kwa sasa hivi kwa Tanzania anafanya vizuri sana, hususan kwa wanawake na kwa ujumla pia. Kwa ndio maana sisi kama nilivyokuambia tunahitaji network, tunahitaji mwamvuli wa muziki kukuza kwa East Africa, tunahitaji kutanua mipaka. Kwa hiyo tunaona ni mtu mzuri, lakini tunaamini ni nyimbo nzuri na ni collab nzuri. Kwa kweli sitaki kueleza, ndio maana tuko hapa kwa sababu ya ziara, kufanya video, kukamilisha some interviews na mambo mengine madogo madogo, na ziara za hapa na pale, kuangalia namna gani tunaweza tukapush nyimbo, lakini ni one of the big song kwa mwaka 2019, collab yangu ya kike kwa mimi na Natacha, yeah.
Sasa ukiangalia maendeleo yake unaona kesho yake itakuwaje?
Nikiangalia maendeleo yake kwa kesho ya Natacha ni kubwa. Na natamani muone kwa nguvu ya Natacha kwa msanii wa Burundi kwa sasa hivi. Kwa sisi wa Tanzania tumekuwa wagumu kidogo kupokea, lakini kwa Natacha imekuwa rahisi. Kwa sababu kwanza na speed nzuri, lakini cha pili anapenya kwenye kuandika muziki wa kisasa. Anafanya bongo flavor kwa sisi tunaita Tanzania, kwa Burundi tunaita Buja Flavor.
Buja Fleva.
Kwa hiyo kwa kwetu sasa hivi Buja Flavor inapata nafasi sana. Natacha anafanya vizuri sana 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 sana. Ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo ukiniambia nikwambie maendeleo ya Natacha kwa mbeleni, kinachotokea Mwenyezi Mungu ndiye anakiona. Kama Barnaba amefika hapa leo, maana yake Natacha anazidi kuchanja mbuga. So we believing we did the best and everything is going to be okay.
Sifa ngapi? Sifa tatu ambazo za Natacha umeona hujawahi ona kwa mwingine mwimbaji?
She's very charming, cha kwanza. Sifa tatu ambazo hiyo hata Ukimuuliza atakwambia she's very charming, lakini ni mpambanaji kweli kweli, mtafutaji, si msanii mwenye maringo. Of course yeye kwa career Burundi ana nguvu na mimi kwa Tanzania niko na nguvu, lakini hata alivyokuja kwa Tanzania tulivyomapproach mimi na management yangu kumuomba ajoin kwenye collab kuleta vipingamizi, ilikuwa ni rahisi kukubali, ndio tulimueleza nia yetu. Kwa hiyo sifa pili ni mtu very charming, lakini ni mtu ambaye hana maringo. Sifa ya tatu ni mwimbaji wa kike ambaye anajiamini sana. Natacha anajiamini sana, anajiamini kweli kweli. Yani mimi nathubutu kumuita Simba mwanamke wa Burundi. Yeah. Yes.
Barnaba, leo uko Bujumbura, uko kwa ajili ya hiyo kazi tu ya Natacha ama kuna kazi nyingine kama show kama vipi?
Yeah, sijaja na kitu kingine. Tumekuja kwenye mazungumzo ya kibiashara mimi na management yangu juu ya Natacha, na tumekuja sana sana kwa ajili ya video tu. Ziara yetu ni video, kumfuata Natacha hapa kushoot hii video kwa sababu wimbo ndo unatoka. After hapa huu wimbo tukishashoot, mimi niko na project nyingi zinaendelea, lakini hii nyimbo inabidi itoke haraka iwezekanavyo. Na tulishindwa kuitoa, ilibidi itoke tangu last month. Lakini kwa sababu ya video na kulikuwa kama unavyojua kuwa kuna Ramadhani, tulipisha mwezi kidogo kwa sababu ya mfungo. Lakini mambo mengine ya kibiashara, kujaribu kuzungumza na Natacha, tunataka kuangalia pia tunaweza tukafanya festival hapa kama Msafiri ambavyo atakwambia vizuri baadaye. Tuna mpango wa kufanya festival, lakini pia mwenyeji wetu atakuwa ni Natacha. So ndio maana tunachukua mwamvuli hii collab ifungue milango. Of course everybody knows Barnaba, lakini tunaamini tukipata mwenyeji kama Natacha na tumempata, ndio maana tuko hapa. Kwa maana yake mwamvuli utakuwa ni mkubwa zaidi, media za Burundi zikishirikiana kumnadi Barnaba na Natacha, hata hiyo festival na hiyo show tunaotaka kufanya itakuja kuwa kubwa. Kwa maana yake tutarudi tena kwa show na everything it's going to be okay. Show itakuwa epic sana. Yeah.
Na ukijitokeza mwingine msanii ambaye anataka colabo na Barnaba, je, vipi management haitakazia sana?
Management yangu iko kwenye maongezi na kwenye mazungumzo sasa hivi na Natacha. Kwa hiyo hata kitokea msanii mwingine wa Burundi anahitaji kumuona Barnaba, so that means maana yake lazima itapita kwa Natacha, afu ndio ije kwa management yangu, ndo kisha management yangu itafanya uamuzi. Lakini pia si mbaya kama mtu atafanya uamuzi wake kumtafuta management yangu directly, sio mbaya. Tunaangalia tu wawe benefit, na kwa sababu sisi tuko kwenye namna ya kuparticipate. Mimi ni msanii ambaye natimiza like 18 years, miaka 18 sasa kwenye game. Sifa yangu kubwa pia ni kunyanyua wale wengine ambao wasiojiweza. Kwa hiyo inategemea what we benefit and what we communicate. Umenifuata kwa njia ipi na nitakusaidia kwa njia ipi. Haijalishi. Cha msingi ni kufuata strategic tu, kwa sababu pia hakuna kitu rahisi, kwa sababu tu jamaa yupo naona kuna misingi, kuna mipaka, na kama mipaka na misingi na vigezo vyako vinatosheleza, tunakusupport na tunakusaidia.
Ya, Barnaba, kuna wasanii wengi wa Burundi wakitoa nyimbo wakishirikiana na msanii wa Bongo, huwa Bongo hazipewi promo kwa sana. Wewe unaandaa kitu gani kwa kufanya hii nyimbo, huu wimbo wako na Natacha ufike mbali?
As you can see, mimi hii project yangu kabla haijatoka hata hiyo nyimbo, kama ulikuwa unaona mimi ni Barnaba, na thubutu kusema mimi na management yangu ndio watu ambao tulianza kumpost Natacha kwenye mitandao. Kama uliona tunazungumza hii safari la 2 months ago tangu anakuja kurekodi. Mimi ukimuuliza hata Natacha, tulimrekodi Natacha kwenye mazingira ya kirafiki kama familia, kwa sababu siri ya kwanza ya kumrekodi mtu au kufanya collab sio unamrekodi tu kwa sababu unafanya naye collab. Cha kwanza ni permanent communication, mawasiliano kuwa mazuri. Kwa hiyo tulimrekodi Natacha kwenye mazingira mazuri, na sisi collab tunaitegemea pia. Kwa hiyo kupush ni lazima, na kama umechunguza, Barnaba ni one of the big artists wa East Africa ambaye anafanya kazi zake na wanawake girls, na kazi zake zote za kike hazijawahi kufeli. Kwa hiyo kama itafeli basi ni kazi ya Natacha itakuwa imefeli kwanza, lakini haijawahi kufeli. Kwa hiyo promotion yangu juu ya Natacha ni kubwa, ndio maana nimekuja mimi na timu yangu na director yangu, na pia kuna timu nyingine itakuja nyuma baadaye ambayo iko kwenye msafara wa barabarani.
Ya, swali la pili kidogo, mbali kidogo na Natacha. Barnaba, uliondokewa na mzazi kimziki, Ruge. Ruge Mutahaba. Hivi Barnaba ikoje baada ya kuondokewa na mzazi wake kimziki?
Na naomba nivue mawani. Ruge is my dad. Ruge ni baba yangu kwenye mziki ambaye alinilea mimi. Umeelewa? Na sio Ruge sio kumlea Barnaba tu, Ruge amelea industry. Kwa hiyo pengo lililoondoka lilikuwa ni kubwa, lakini na kauli chache ambazo nazikumbuka marehemu Ruge alisha kuzungumza mbele yangu. Akifariki muziki upigwe na watu washerekee na strategic zake ziendelee. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa watoto ambao walikuwa wanalelewa na Ruge kimuziki, na ndio maana unaona nimesoma THT, nimepata stashahada yangu, nimepata certificate, ni producer songwriter. Kwa hiyo nililelewa kwenye misingi mizuri na nilikuwa kwenye maadili mazuri ya kimuziki. Kwa hiyo baba ameniachia hazina ya kufanya muziki.
Baba ameniachia msingi wa muziki, maana yake nitaendeleza gurudumu. Kwa hiyo mzazi ameondoka, lakini mimi sifa pekee ya kumwenzi mzazi lazima nifanye kazi nzuri. Ndio maana unaona tunaendelea kupambana. Yeah.
Tangu kifo cha Ruge ni challenge gani ambazo umekumbana nazo?
Challenge zilikuwepo, lakini challenge hazinivunji moyo wala kunivunja hatua zangu. Challenge inabidi uzichukue na upambane nazo. Kwa hiyo challenge nyingi, kuondoka na mzazi afu kwanza hatua zako zingine mwenyewe. Lakini uzuri mimi nishatengeneza misingi. Nishatengeneza misingi na management yangu na timu yangu na monitoring na madirector kama kina Msafiri. Kwa unaona, as you can see the movement is on. Hakuna kitu kinachokatiza. Kinachopotea ni ile faraja ya baba na mawaidha na maneno mengine mbalimbali. Lakini kwa sababu tulishachua misingi, tunaendeleza misingi. Yes.
Ya, mbali na muziki, Barnaba ni mtu ambaye hayupo kwenye skendo sana kwenye wasanii wa Bongo Flava.
Tunamaliza.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unahisi kinasababisha hivyo?
Kwa sababu I know what I'm did na naheshimu sana yangu. Napenda watu heshimu kazi yangu no matter what, no matter how. Lakini pia I'm a too big man. Mimi ni baba. Niko na I got two kids, boy and girl. Lakini pia people that loving Barnaba so much, people that respect Barnaba. Lakini pia niko for so long in industry. Kwa hiyo naamini sifa ya msanii au mwanamuziki mzuri sio kuimba tu vizuri. The best thing is permanent communication. Communication ni hata namna unavyoishi na jamii, the way una communicate na watu, cloud awareness. Kwa hiyo nina misingi mizuri, nimelelewa kwenye maadili. I know what I'm doing, naelewa misingi ya muziki kama msanii. Kwa siwezi kuyumba kwenye career yangu. Kwa hiyo napenda kuendelea kuheshimika, na siri ya pekee mwanamuziki kuheshimika lazima wewe uanze kujiheshimu. Kwa hiyo ndio maana niko hivyo, unikute kwenye scandal.
Na swali la Bongo Star Search ambayo imerudi huu mwaka, na wewe kama gisi wanavyokuamini mkali wa vocally, hatuja kuona kwenye Bongo Star Search mwaka huu ambayo imemalizika hivi karibuni.
Nipo lakini nilikuwa jaji wa siri ambaye anafanya kura za ndani. Nipo na mkataba wangu ni mrefu, una takriban miaka 6, kwa hiyo nipo na nitaendelea kuwepo sana, bado na karibu miaka 3 mbele. Yeah.
One message to all Burundians.
Burundi iko na amani. Ule msemo wa Burundi Amahoro.
Amahoro. Ah, Ubibona gute?
Amahoro. Amahoro ubibona gute. Sijui kama nimepatia. Amahoro ubibona, not ufise gute, ubibona?
Ubibona gute?
Ubibona gute. Kwa hiyo Burundi ina amani, watu wanaongea kwamba Burundi iko na amani. Tumeshuka, watu wana upendo, wanatusogelea karibu, tumepata pictures. The whole media system staff, unaona vitu kama hizi, watu wanapeleka ripoti vizuri. Burundi iko na amani, na nathubutu kusema mimi sasa hivi niko na two region. Yaani mimi ni mzaa pande mbili sasa hivi. Kwa this is my second home. Kwa mkimwona Barnaba next time ametua Burundi, ujue kaja nyumbani kwake. Yes.
Platform Show. Platform Show.